Mzito, ni msiba mkubwa wa shekhe wetu Al-Habib Sheikh Hussein Hassan Al-Maruf Sheikh Nyundo. Alikuwa na majina mengi sana akiwemo mzee wa Makav Live, mzee wa Tanbek, mzee wa South Africa, mzee wa kupasua, mzee wa mambo mengi sana. Ama kwa hakika ni kwamba kuna baadhi ya watu wengine hawaamini hichi ambacho kilichojiri. Mwingine anakupigia simu anauliza Sheikh Nyundo yeye au mwanafunzi wake au nani, kutokana na mahaba, kutokana na namna jinsi alivyokuwa alivyo. Na baadhi ya watu wanasema kwamba chema hakidumu na mambo kadha wa kadha. Ama kwa hakika ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Tukiwa hapa eneo la nyumbani kwao Sheikh Hussein Hassan Nyundo, tukiwa katika hali ya maandalizi ya musiba huu au mazishi ambayo ataswaliwa katika msikiti wa Kidongo Chekundu, msikiti wa Muhammad Ali, na kwenda kuzikwa katika eneo la Muyuni, Zanzibar, Tanzania. Tukiwa hapa katika maeneo mawili matatu naye Sheikh Said hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali Sheikh Said?
Alhamdulillah.
Naam, Sheikh wetu Sheikh Nyundo ametangulia mbele ya haki. Bila shaka alikuwa katika mstari wa harakati za dawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Unatuambiaje Sheikh Said?
Tuna pengo kubwa kwa hakika. Tushikamane katika kuilea jamii yetu ili tuondoke radhi ya maradhia. Sisi tufurahi na Mola wetu aturidhie. Lakini kuondoka mtu kama huyu ambaye dai ni pengo kubwa, tofauti na kinywa kilivyo linapoondoka jino.
Subhanallah.
Naam.
Nini sasa wito wako?
Wito wangu tushikamane, tuwe pamoja na nafasi yake tuizibe, japokuwa tunapungua kila leo. Umma ni mkubwa na umma unakwenda kiteknolojia. Ukiziba huku kama maji anatafuta kwengine kupenya. Lakini tushikamane, Mwenyezi Mungu atatia taufiki katika hilo.
Ulipozipata hizi habari za musiba labda ulijisikia vipi?
Kwanza mmeamshwa kwa simu, nilikuwa nimepumzika baada ya salatul fajri. Kuzipata tu nikaambia nasubiriwa wewe huku, basi hata sijakoga kwa hakika.
Naam.
Nimekuja huku baada ya kunawa uso, nimekuja kufanya tajihizi ya maiti.
Naam. Asante sana Sheikh Said.
Allahumma barakallahu fik.
Amin inshallah. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zaidi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Amiri wakati tumepata msiba. Naam.
Naam. Msiba tumeupata, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndio kauli yetu ya mwisho ya kuzungumza tuliofundishwa. Lakini tumeondokewa na mtu muhimu sana katika jamii, ni mtu wa mfano wa aina yake. Sisi tunamuelewa Hussein Hassan maarufu Nyundo, kwa kweli nguvu za kuzungumza kwa kina hatuwezi. Ni mtu aliyojitoa muhanga kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufahamu wetu na mapema kabisa, historia ndefu sana. Hussein aliamua kuacha kazi kama inavyojulikana, alikuwa katika jeshi la polisi. Alikuwa na nafasi kubwa tu, lakini kupitia harakati hizi za dawa akaamua kujitoa muhanga kwa ajili ya umma na ameenea, na nadhani kazi yake kwa kweli ni kazi muhimu sana. Si mwanachuoni, lakini kile alichokuwa nacho kwa kweli amekiwasilisha kwa kiasi cha kutosha katika jamii na ameisaidia jamii hasa kwa kiasi cha kutosha. Na nadhani pengo si rahisi kuzibika, kwa sababu ukiondoka mtu kupata mbadala wake watakuja, lakini kupata mbadala wake ni kazi moja kubwa sana.
Ni kazi moja kubwa sana. Amiri wakati Sheikh Nyundo mlikuwa mkimtumia miongoni mwa viongozi wa Jitimai ambayo inayoandaliwa hapa Zanzibar. Wewe ni miongoni mwa viongozi na mlikuwa mkimtumia katika harakati za dawa na kadha na hivi. Vipi kuhusiana na hili?
Kwanza Hussein si tu kwamba tumemtumia, yeye ndio muasisi katika harakati za Jitimai na harakati zake zote zimetokea katika jumuiya ya Fisa Bilai Tablighi Markaz Zanzibar Fuoni, ndiko hasa kulikomjenga na kuanza kuonekana yeye kama Sheikh Hussein Hassan.
Kwa hiyo katika ile bodi au memba ile ya waasisi wa Jitimai na yeye alikuwepo.
Ndio mtu hakika, ni katika watu wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo Sheikh Hussein si kwamba katumiwa markaz, markaz ni pake na markaz ndiko alikoibukia. Ni kipaji kinachotokana na markaz ya Fuoni. Kwa hiyo jumuiya ya Fisa Bilai Tablighi Markaz katika watu wake ambao imewajenga na ikasimama katika harakati za dawa ni Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Kwa hiyo Fuoni anatambulikana kama ni Amiri Nyundo. Hiyo Nyundo hasa imepatikana na Fuoni kwamba yeye ni Amiri Nyundo. Kwa hiyo si markaz imemtumia, bali yeye kazalika kutokana na markaz Fuoni. Kwa hiyo hata Jitimai hii ambayo imekhairika juzi tulikuwa naye pamoja katika maandalizi Kidoti, akiwa katika hamasa za hii. Na wakati juzi kabla ya tamko la kuhairika tunazungumza, ndo akaniambia bwana Amiri wakati hali yangu haiko vizuri. Mimi niko Kidoti kwenye shughuli za Jitimai, yeye ndo akaniambia hali yangu haiko vizuri. Ni vyema tusogee tujuliane hali zaidi, lakini hali yangu haiko sawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwanza nitoe pole kwa familia ya Sheikh Nyundo kwa ujumla, Pamoja na Waislamu wote Zanzibar, Tanzania na duniani kwa ujumla. Mimi ni mmoja aliyekuwa rafiki yake sana, na pia hata kwenye vyombo vyangu vya habari au kwenye kazi zangu pia alikuwa akishiriki nikifanya naye kazi kwa uzuri. Na Allah akamhitaji, na sisi sote tutangulia mbele ya haki, na mimi na familia yangu sote tunamuomba kwa Mwenyezi Mungu, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie pepo kwa njia wepesi. Na tumepata msiba huu kwa mshtuko kabisa, kwa sababu ni mwenzetu na alikuwa akitangaza dini kwa njia ya unyonge kabisa, tofauti na mambo ambayo alivyokuwa kwa watu wengine. Yeye ni mtu ambaye alikuwa akijitolea katika masuala ya dini, kuhakikisha kwamba dini inakuwa kwa juu zaidi, lakini pia kuwaongoza ndugu zetu wa kiume na wa kike katika masuala yao tofauti ya kimaisha. Mimi namwombea kwa Allah Mwenyezi Mungu amjalie hatima njema, amjalie wepesi, na sisi tupo hapa sote kumuunga mkono kwa wema wake ambao aliacha duniani katika masuala yote ya kidini.
Mnapopata msiba unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ndo tunarejea. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kana muhsinan fazidi ihsana wa in kana musian fatajawaz an sayiatihim. Lakini dalili za mvua ni mawingu. Maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lipita jeneza, watu wakasema huyu mtu wa motoni. Mtume akamwambia mmesema kweli. Likapita jeneza la pili, masahaba na watu wengine wakasema huyu mtu wa peponi huyu. Mtume akamwambia mmesema kweli. Kwa nini ya Rasulullah? Akamwambia naam, nyinyi ni mashahidi wa hawa na vitendo vya mtu vinajulikana. Sheikh Nyundo alikuwa anapiga nyundo za kweli kweli, anahamasisha katika hali kubwa na akawapa darsa watu wengi sana katika njia yoyote, lakini mradi alikuwa anazungumza vitu vya ukweli na alikuwa anavizungumza vitu vya sawasawa, na alikuwa akifikisha dawa ile ya moja kwa moja, haina kupinda yamini wala yasar, yeye anakwenda sida. Kwa maana hiyo ni mwana dawa, tena mwana dawa kweli kweli. Mimi namfahamu Sheikh Nyundo zamani, nimetoka naye mbali sana sana sana, na hivi juzi tumezungumza, tunapanga barnameji ya kufanya, ilikuwa siku ya leo tukafanye kipindi cha masuala ya dawa, lakini Mwenyezi Mungu kamchukua jana usiku kiumbe chake, na kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Na muomba Mungu amjalie kaburi lake liwe raudhatun min riyadhil janna, wala lisiwe hufrat min hufrat nirani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mheshimiwa, upo hapa katika msiba huu wa Al-Habib Sheikh Hussein Hassan Nyundo, unatuambiaje kama mwakilishi, kama miongoni mwa
Hakika msiba ni mkubwa, sote tuna huzuni, tumehuzunika na kifo cha mwenzetu Sheikh Nyundo. Sheikh Hussein amefanya mambo mengi sana, ingawa kwa muda mfupi ulitangulia kusema kwamba chema hakidumu. Harakati hizi ukiangalia kwa mashekhe wengi amefanya kwa muda mfupi sana, bado tulikuwa tunaendelea kumhitaji, lakini Mola amemhitaji zaidi. Kwa hiyo hatuna budi kurejea yale maneno kila wakati, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kubwa tumuombee basi makazi mema peponi, make ndio hilo tunachoamini, sisi tunaamini katika kufufuliwa, lakini mchango wake mkubwa sana hapa. Sisi tumepata msiba sijui tuseme mara ngapi, kwa sababu Sheikh Nyundo tumecheza naye sisi, mimi nimecheza naye, tumekuwa pamoja hapa mtaani, lakini ndio hivyo, Mungu amemhitaji zaidi, lakini mchango wake nafikiri unauona, hakuna anaokataa katika Zanzibar yetu na nje. Amefanya mihadhara masehemu mbalimbali ndani na nje ya Zanzibar, mpaka Ulaya amefika kufanya mihadhara. Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye amefanya juhudi kubwa na amesaidia vijana wengi kubadilika, kuelekea katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Jang'ombe, tumeshaongea na familia, tuko tunafanya taratibu nyingine za mazishi, tunaendelea nazo. Kwa hiyo tunaipa pole familia, japo kwamba sisi imetugusa, lakini familia tunaamini kwa taratibu zetu imeguswa zaidi, ingawa pia undugu wa Uislamu ni undugu mkubwa zaidi kuliko undugu wa damu. Pia Waislamu wote walioguswa na msiba huu, basi tuwe pamoja kujumuika katika hili, tushukuru na tumwombe Mungu atupe subira na familia ipe subira katika kipindi hichi kizito, kwa sababu hichi ni kipindi kizito katika maisha. Ni rahisi kumwambia mtu pole,
Warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali zaidi?
Alhamdulillah, Allah anasaidia.
Naam, Sheikh Yusuf, wewe ni mtu wa karibu sana na Al-Habib Sheikh Hussein Hassan Nyundo, na hata wakati wa tukio ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kufika hapa. Unatuambia nini?
Mimi niwaambie kwamba Msiba wa Sheikh Nyundo umetugusa sote na haujamuwagusa familia tu, kwa sababu sisi ni watu wake wa karibu. Ndio maana watu wa mwanzo kupata taarifa alipofariki tu tulikuwa ni sisi, na tukajihimu Salatul Fajr sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikisha jambo zima la kuweza kumstiri mwenzetu, kama ndugu yetu Muislamu, kama ni rafiki yetu au kama ni shekhe wetu kwa ujumla.
Naam. Shekhe alikuwa akijitoa sana katika zaidi kuhamasisha dawa zake kwa upande wa wazee, watoto na hususan vile vile alikuwa akimili katika upande wa vijana ambao katika kuweza kuwarekebisha. Hili unalizungumziaje?
Naam, kusema shekhe ilikuwa ni msaada mkubwa sana kwa vijana, kwa sababu vijana wingi, unajua kila shekhe anakuja na formation yake ya kutoa dawa. Lakini Shekhe Nyundo ilikuwa hata kama kijana ambaye akisikiliza mawaidha shehe mwingine hataki kuyasikiliza, alikuwa akimsikia Sheikh Nyundo, hata kama alikuwa hataki kusikiliza mawaidha, atataka amuone tu. Mwisho wa siku unakuta anapata faida katika lile aliloliona. Kwa hivyo Sheikh Nyundo alijitoa sana kwa vijana na vijana wengi walielimika kupitia Sheikh Nyundo. Tunashukuru kwa hilo na Allah atamlipa, Allah atamjalia kauli thabiti inshallah.
Tumeondokewa Alhabib, unazungumziaje katika hili?
Wallahi, husni kubwa, mimi naweza nikasema nilipata taarifa ya kuumwa kwa shekhe, nilipigwa simu jana magharibi, na aliyenipigia ni miongoni mwa watu wa karibu, akaniambia shekhe anaumwa, fanya hima ukamtazame. Lakini kutokana na muda ulivyokwenda, nikasema inshallah asubuhi nitakwenda kumtazama. Na kweli nilivyoswali fajiri nikachukua usafiri nikaenda mpaka Mnazi Mmoja. Kufika pale ndo nikapigwa na sitofahamu kwamba shekhe kumbe tangia usiku ameshafariki. Lakini sisi hatuna la kuzungumza kwa sababu yote ni kadari ya Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Kwa maana kwamba misiba ambayo inatokezea Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye ameiandika na yeye ndo Mola wetu.
Mtazamaji mpendwa, ni kwamba kama tulivyosema tupo katika eneo la tukio hapa msibani. Al-Habib Sheikh Hussein Hassan Al-Maruf Sheikh Nyundo ametutoka. Ni vilio, huzuni, majonzi, masikitiko. Ama kwa hakika ni mtu mkubwa. Wanasema kwamba chema hakidumu na pengo lake kuzibika itakuwa ni mtihani sana. Mbele yetu tunaye hapa kama nilivyokujuza hapo awali kwamba watu mbalimbali watahudhuria katika msiba huu, miongoni mwao mashehe, viongozi wa chama na serikali. Mbele yetu tunaye Dr. Sira Ubwa Mamboya ambaye ni waziri wa miundombinu. Lakini kwa sasa baada ya kufika hapa nikasikia kitu kidogo ambacho kitu hichi nitamuuliza na yeye, je, ni kweli hichi ama vipi? Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na msiba huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Shikamoo mheshimiwa.
Marahaba.
Tuwe pole sana kuhusiana na msiba ambao uliotokea.
Tushapoa.
Asante sana. Naam, tupo katika msiba hapa na nimepata habari kwamba kwa namna moja ama nyingine kuwa una uhusiano naye Al-Habib Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Unatuambia nini katika hili na hususan juu ya msiba ambao uliokuwa umetokea? Karibu sana mheshimiwa.
Hussein ni mdogo wangu. Sio mdogo wangu tu, nimemlea mimi mwenyewe kwa sababu mamake Hussein na mamangu mimi ni watoto wa mjomba kwa shangazi.
Sauti kidogo mheshimiwa.
Ni mtoto wa mjomba kwa shangazi. Na mama yake alipokuwa wakati huo alikuwa anafanya kazi, kwa hiyo mama yangu ndo alokuwa analea hao watoto Jabu na Hussein. Mimi wakati ndo nimemaliza form 4. Kwa hiyo nimemlea mie kwa tangu udogo mpaka kawa mkubwa. Na mpaka jana nimekwenda hospitali, wakati nilipopata taarifa tangu usiku nimekwenda kule, nilipofika kanambia, dada, mimi naumwa lakini sidhani kama nitapona kwa sababu naona kama hali yangu si nzuri kiasi hivyo. Nikampa moyo, nikamwambia ndugu yangu stahamili, Mungu ndo anuandika, lakini mimi naona usiwe na wasiwasi, uko katika mikono salama, na mimi nitajitahidi kwa kadiri nitakavyoweza nihakikishe kwamba unapona. Lakini kwa hali iliyokuwepo jana nilikuwa najua kwamba kupita usiku kucha hautopita. Kufika saa 9 juu ya alama nikaletewa habari Hussein kisha fariki. Basi nikatoka nikaenda hospitali kushirikiana na ndugu zangu, na niko hapa kwenye msiba. Na dadake sasa hivi ndo kwanza kafika. Kwa hiyo tuko pamoja, tunajitahidi. Kila kitu kimeshafanywa, kila kitu kimekamilika. Alhamdulillah, watu wametusapoti vya kutosha. Kwa hiyo tupo tunasubiri muda ufike, kwa sababu maiti kishatayarishwa, lakini tunasubiri watu wote wakusanyike. Atazikwa saa 7 tukijaliwa kuwa hai.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.